Kwa majina naitwa Nondo, ni mfugaji wa mbwa mkoa wa Arusha. Mfugaji wa mbwa wa kisasa, sio mfugaji wa mbwa tu, mfugaji wa mbwa wa kisasa mkoa huu wa Arusha. Sisi tupo Arusha kwa Morombo Dampo. Tunajihusisha na ufugaji wa mbwa aina mbalimbali. Mbwa aina nyingi tunazo, na pia tunatoa mafunzo ya kufundisha mbwa, na pia tunatoa ushauri kwa watu kutokana na mbwa gani ni mzuri kwa nyumbani, yupi hafai kwa nyumbani, mbwa yupi anafaa shambani, mbwa yupi anafaa mifugo, kulinda mifugo. Tunatoa ushauri kama huo. Sisi tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya Nane Nane mkoa wa Arusha. Tuko ndani, tutakuweko mpaka siku ya tarehe 10 hapa. Na kikubwa na cha muhimu sana kilichotuleta Nane Nane ni kuja kuwaonyesha watu na kuwaelimisha kuhusu ufugaji wa mbwa. Mbwa unaweza ukamfuga akawa ni biashara. Ni biashara kwa namna gani? Ni ufugaji kama ufugaji wa kuku, wa ng'ombe, wa nguruwe, na mbwa nao wako kwenye hizo hizo aina ya ufugaji ambao pia wanaweza kukuletea pesa kwa haraka zaidi kulikoni hata ufugaji mwingine, kwa uzoefu wangu mimi. So ninapenda kuwaambia watu nao wajaribu kuingia kwenye ufugaji wa mbwa, wajaribu kuingia kwenye huu mfumo, maanake huu ni mfumo.
Labda kwa swali lingine, mbwa sio kuku. Tunajua kuku ana mayai, kuku anachinjwa, kuku ana kila kitu, ni mtamu.
Ndio. Ndio.
Sasa mbwa ana faida gani? Kwa nini mbwa?
Mbwa faida yake ya kwanza ni mlinzi mzuri, mlinzi mwaminifu. Faida ya pili ya mbwa kwa hawa mbwa wa kisasa, faida ya pili kwa mbwa wa kisasa ni kwamba mbwa unapowafuga hawa ni mnyama ambaye anaweza kukupa faida kubwa kwa muda mfupi sana. Mbwa unapokuwa naye jike, ukimpandisha, mbwa anazaa kuanzia watoto 6 mpaka 12. Na inategemea aina ya mbwa. Kuna wengine wanazaa mpaka 18, 20. Sasa kwa mahesabu ya haraka haraka tu ukipiga, mbwa anabeba mimba miezi 2, siku 60 anazaa. Unalea watoto kwa siku 60, wanaingia sokoni. Mtoto wa mbwa ukiwa na mbwa hao wa kisasa, mtoto wa mbwa ukimuuza bei chini sana ni shilingi 500,000. Mtoto wa miezi 2 ni shilingi 500,000. Na inategemea kiwango cha mbwa. Kama kiwango chake ni kikubwa, tuna mbwa mpaka wa milioni 2 mtoto kwa mtoto mmoja. So ukiangalia mahesabu kwamba mbwa amenizalia watoto 6, kiwango cha mbwa wangu ni cha hali ya juu, unaweza ukajikuta una milioni 6 ndani ya miezi 2, ambapo ni tofauti kwa wanyama wengine. Sio kwamba wanyama wengine hawana faida, hawa faida yao iko tofauti na wanyama wengine, muda wake ni mfupi sana. Kwa hiyo napenda kuwashauri watu wajaribu ufugaji wa mbwa.
Kabla hujasema ushauri, tunaona tumezoea kuwa na mbwa anaitwa Foxy, Pop, si Simba. Sasa au unawatoa wapi mbwa? Ni jamii ya wapi na aina ya mbwa pia?
Sisi tuna mbwa aina kama 7. Tuna Caucasian Shepherd, hao wanatoka Russia. Tuna Saint Bernard wanatoka Romania. Tuna German Shepherd wanatoka Serbia ama Poland. Tuna Doberman wanatoka Europe. Tuna Husky wanatoka Poland na Russia pia wako. Tuna Maltese, tuna Boerboel wanatoka South Africa. Kwa hiyo aina za mbwa tunazo ni nyingi, lakini kikubwa ni kwamba tunazingatia quality ya mbwa. Tunazingatia quality ya mbwa. Yani biashara yoyote, hata kama ni ufugaji wa ng'ombe, ili kupata faida kuwa na quality. Ukiwa na ng'ombe wenye quality kubwa, nao faida yake itakuwa kubwa. Ndivyo hivyo hivyo kwa mbwa. Ukiwa na mbwa wenye quality, matokeo yake ni mazuri zaidi.
Upatikanaji sasa, unapatikanaje?
Upatikanaji wa mbwa wapo, sisi tunazalisha, tunauza watoto. Pia anayekuja anataka kwa ajili ya kuanza mradi, pia tunamuuzia mama ambaye amekaribia kupandwa, tunauza au tunakupandishia kabisa, tunakuuzia akiwa na mimba.
Mbwa yupi ni wa gharama? Yaani unasema huyu ni wa gharama kuliko mbwa wote.
Mbwa wa gharama, niseme aina zote tu mbwa ni wa gharama. Mbwa ambaye unamuimport kutoka nje gharama yake ni kubwa, kwa sababu Caucasian mkubwa gharama yake kubwa ni milioni 30 ambaye tunaye sisi yuko nyumbani hajamleta huko. Huyu ambaye yuko hapa gharama yake inafika milioni 15. German Shepherd vile vile milioni 12 mpaka 15 kutokana na quality ya mbwa ilivyo. Watoto wanaanzia 500,000 mpaka milioni 2 mpaka 3 mpaka 5 unapata mtoto kutokana na kiwango alicho.
Tumeshazoea kuna ng'ombe anaambiwa pumba za Poland, sio pumba za ni ghali. Ni mbwa yupi ni chakula chake, material yake, upatikanaji wake ukoje?
Hawa mbwa wa kisasa, cha kwanza kabla ya kuanza hii biashara ya ufugaji wa mbwa lazima uwapende. Ukishawapenda hautaona gharama. Hawa wanakula kuliko familia. Yaani chakula chao ni cha gharama kuliko familia. Sababu ile dry food yao kilo 15 ni 120,000 mpaka 150,000. Na hiyo kilo 15 ni siku tatu imeisha. Ukipiga hayo mahesabu 120,000 inaweza kuta ni bajeti ya wiki nyumbani. Haya, wanakula nyama. Tunawapikia, wanakula nyama mbichi, kuna siku wanakula nyama mbichi, kuna siku wanakula dry food, kuna siku wanapikiwa. Mchele imechanganywa na nyama wanapikiwa. So gharama pia nayo ipo, lakini pamoja na gharama iliyopo, kwa kitu unachokipenda huwezi ona gharama.
Kwa nini umependa mbwa? Yaani ilikuwa ni nature yako unapenda mbwa au ni biashara au umesomea? Hebu tuelezee kwenye hili.
Hapana, mimi nilianza kupenda mbwa kabla ya biashara. After kupenda mbwa, nilipozalisha watu walianza kuwafuata. Ndo wazo likaingia, kumbe inaweza ikawa ni fursa. Sasa hii fursa niloitumia mimi nikafika hapa, natamani na wengine nao waitumie hiyo fursa kutoka walipo.
Okay, sasa
Hawa ni tofauti na hawa mbwa wa mtaani. Hawa tunawaita motina, mbwa wa mtaani wanaitwa motina. Hawa ni tofauti. Hawa ni mbwa ambao tunawa import kutoka nje. Na tunawa import kwa lengo tu la kwamba kuzalisha kitu chenye ubora. Sio kwamba mbwa wa kuzalisha hapa kwetu wapo, lakini tunataka ubora. Kwa hiyo tunawa import kwa ajili ya kutengeneza ubora wa mbwa tunaotaka kuuza.
Na mkiacha Arusha, mnafanya uzalishaji maeneo yapi na yapi?
Sisi tunafanya uzalishaji Arusha na tunafanya uzalishaji Kenya pia. Tuna sehemu tunazalishia Kenya.
Na mikoa ya Tanzania pia.
Tanzania tuna supply tu mbwa.
Okay, mimi ni Mtanzania, nimekuja na nani, nimependa mbwa wenu. Sijawahi kufuga ile, nimevutiwa nao. Sasa nitafanyaje niweze kuwatunza hawa mbwa au niweze kuwahimili, wana vishindo, wana ukali, nawezaje? Unampa mafunzo au inakuwaje?
Mbwa tukishakuuzia akiwa mdogo, unaenda kukaa naye, akifikisha miezi 5 unataka afundishwe, unamleta kwetu tunamfundisha, au tunakupa mwalimu anamfundishia kwako.
Na wateja wengi wa kununua mbwa kwenu wa Tanzania, wa vijana, wazee, watoto, hebu tuambie.
Mbwa hawana umri wala hawana taifa. Wapenda mbwa wako kila mahali, watoto. Kuna mwingine mzazi ametolewa nyumbani na mtoto wake anataka mbwa. Wa baba wanapenda mbwa, wanawake wengi wanapenda mbwa sana. Watu mbalimbali, wazungu, tunauza mbwa kila pande. Yani nchi za watu tunauza hivyo.
Mnashirikianaje na jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi na usalama, kwa sababu mbwa ni sehemu ya ulinzi na usalama?
Jeshi la polisi ni wadau wetu wakubwa sana, na pia sisi tunawategemea sana, kwa sababu kuna mambo ambayo pia sisi wanatufunza tuliokuwa tuyajui. Kwa hiyo ni watu ambao tunashirikiana nao kwa karibu sana. Wao wakiwa wana jambo wanatushirikisha, sisi tukiwa na jambo tunawashirikisha.
Toa wito kwa jamii, lakini pia kuna ambao wameshazoea ku Masai anakaa kwenye nyumba yake analinda. Nini faida za mbwa? Alafu toa wito na tupe location unapatikanaje.
Yaani wito kwa jamii tu ni ufugaji wa mbwa unalipa. Ufugaji wa mbwa unalipa kupita maelezo. Na mbwa ni wanakuambia bora umlishe mbwa unayemlisha miezi 3 atakukumbuka miaka 3. Lakini unaweza ukamlisha mwanadamu miaka 3 asikukumbuke hata, yani siku moja tosha kusahau. Kwa hiyo mbwa ni wanyama ambao wanaweka kumbukumbu vizuri na wana mapenzi yale ya kweli.
Hujasema mnapatikana wapi, lakini mnawapataje?
Sisi tunapatikana Arusha, tuko kwa Morombo Dampo, Mitandao yetu ya kijamii Arusha Boerboel _2, TikTok tunapatikana kwa jina la Arusha Boerboel, Facebook tunapatikana kwa Arusha Boerboel. Namba zetu za simu ni 0763 500,000. Airtel ni 0785 700,000.